Nimesikia mtu akisema hapa ati Wanga sijui anachukua chakula ya watu wa Homa Bay anapelekea watu wa Kisumu. Speaker, ni watu wa Homa Bay ndio wameambia Wanga achukue chakula yao apeleke, kwa sababu wote wameshiba. Mtu wa Homa Bay mwenye tuko naye kwa hii bunge, ule mkonde kabisa ndio huyu. Kwa hivyo watu wa Homa Bay wameshiba. Huyu ndio mtu wa Homa Bay mkonde. Kwa hivyo watu wa Homa Bay wameshiba. Watu wa Homa Bay wameshiba kabisa. Na mimi huwa najiuliza, hii chakula inasikianga Wanga amechukua chakula ya Homa Bay ambelea Kisumu. Speaker, utulizie Orengo. Yetu kama watu wa Siaya iko wapi? Yetu tutakula kwa mochari yao, Speaker. Hiyo swali lazima muulize huo mzee. Kwa sababu chakula yetu, nimesikia mtu anasema hapa ati Orengo hana nguo yake. Ni ukweli, Orengo hana pesa ya kuprint nguo. Orengo ana print nguo na pesa yetu, Speaker. Na ni rika ya Oburu Odinga. Oburu Odinga amesema yeye hataki ku president kwa sababu miaka yake si ya kukimbia kimbia juu ya pikipiki. Lakini Orengo rika yake mwenye alienda maandamano na Martin Shikuku bado anasimama president, Mr. Speaker. Lakini mimi naambia Orengo, asante sana Jaluo mwenzetu kusimama president. Last time ulisimama na ulipata kura 50. Round hii anapata 58. Round hii anapata 58. Kwa sababu nimeona watu wamemjoin hapo, kina Yesu Lawyer, wakina wa Madam Boss wako one time hadi kwa kitanda. Wako na Orengo. Mr. Speaker, nimesikia mada hapa ya Goonism. Mr. Speaker, hii mada ya Goonism ndio mada important. Nimesikia mtu anasema hapa ati yo, mbona watu wa one term ndio wanapigwa? Mbona Ruto asipigwe? Ruto asipigwe aje na Ruto analindwa na Wajaluo? Wewe ukisikia Ruto analindwa na Wajaluo hata wewe unaweza inua mguu. Hatunaenda kupiga Ruto. Huwezi piga Ruto. Na mimi nimesikia mtu anasema hapa ati goons ni Wajaluo. Mr. Speaker, kuna trend tunataka kumaliza hii Kenya. Ati watu wakitaka kutrend hii Kenya lazima mtu afanye kitu yenye nafanya trend. Ati Mjaluo akitaka kutrend, Jaluo akitaka kutrend lazima apigwe tear gas. Ati Speaker, Mluya sahi akitaka kutrend hii Kenya anatoka tu hapa na gari, anaenda Kisumu, anapewa watu watatu pesa, wanampiga ngumi hivi na anarekodi, inapostiwa Mluya sa trend. Ati Mkisii akitaka kutrend hii Kenya anaenda kujiingiza kwa matope Kisii, Mr. Speaker. Tunaonanga hii barabara huko, Mr. Speaker. Hatuwezi kubali trend za ujinga kama hii. Hii vita ya jana, hii ya Kisumu, watu wa Wantam wanajipiga. Jaluo gani anapigana na mishale? Jaluo anapigana na mawe. Au wenye wali Mkalenjin anavanga kilemba kwa kichwa. Kuna Mkalenjin wa Githumu. Mr. Speaker, kuna Mkalenjin wa Githumu, Mkorini. Wale magunzi wa jana, mtu ako na mishale na ako na nini kwa kichwa, kilemba kwa kichwa. Huyo ni Mkalenjin mgani? Wa Githumu. Speaker. Tuache ujinga, Speaker. Tuliwaona, Speaker. Wajaluo gani wa brown pale? Na ni wafupi wanatoshana hivi na ni wa brown. Mjaluo mgani? Kisumu ni joto. Jaluo mgani anavaa koti kama hii yako mchana? Speaker. Tuache hii ujinga yenye unaonaga watu wako nayo. Wale magunzi wa jana, wale ni watu walibebwa na magari kutoka hapa juu. Speaker, tumeona driver wa nani amepigwa risasi Irungu Kang'ata. Hao ni Wajaluo walienda huko, walienda kumpiga huko. Tuliona Sifuna alipigwa Mount Kenya na Okino Orengo. Wajaluo walitoka Kisumu wakaenda kuwapiga huko.
Wanasema kuni sio Wajaluo.
Si ni magoons? Sisemi goon, si umejua wewe ni nini usikii lugha. Nasema goons. Mr. Speaker. Mr. Speaker, kuna trend sasa iko hapa Kenya. Ati kila kitu ikifanyika mbaya, ati Jaluo na Mluya. Ati juu tumenona. Sasa tukonde ndio tusikue goon. Magoons wanatoka hapa juu, Mr. Speaker. Magoons wanatoka hapa Githurai 45 na Nyeri. Speaker. Na saa hii Speaker ni protect.
Order.
Ni protect, Speaker.
Nimekuprotect, hakuna mtu.
Magoons wako wameingia Jacaranda.
Order.
Speaker, ni protect.
Order, Jana Papa Kope.
Ni protect, Speaker. Speaker, tafadhali. Yes, my life it is in danger.
Mr. Speaker, hii mambo ya magoons, ati kila mtu akifanya kitu unaona Wajaluo watatu ndio au manini wanaenda wanapiga Wajaluo watatu picha wakiwa kwa gym, alafu inawekwa ati hao ndio magoons. Kwani goon lazima tu akuwe mtu mkubwa? Hata jana tumeona wenye matumbo kubwa kubwa hao hawananga nguvu, wamevurutu hapo wakaanguka na makamba hapo hapa. Kwa hivyo magoons ni watu wembamba wembamba na ni watu wanatoka hapa juu, Speaker, ndio walipelekwa Kisumu jana. Kwa hivyo mtu asiwahi sema hapa ati watu wa one time ndio wanapigwa. Watu wa one time wanajipiga. Sifuna huyu anajipiga ndiye apande trend. Wewe huwezi jua unaendesha pikipiki saa yote, una watch TV saa ngapi? TV ya hoteli haitoshi. Mr. Speaker,
Order, order. Order.
Mr. Speaker, Mr.
Order.
Speaker ni protect. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Infotrack leo imetoa ya kwamba William Samoei Ruto kura ikipigwa leo, William Samoei Ruto ako na 32%.
Nyakilos, tulia.
Na watu nimesikia hiyo kitu imenifurahisha sana Speaker, kwa sababu nimeona na undecided ni 29%. So ukiunganisha ya Ruto 32 na undecided 29, Mr. Speaker, kura ishaenda. Kura ishaenda. Ruto ashatangazwa. Na mimi nataka kuambia Wajaluo, kwa sababu sisi hatujawahi kuanga ndani ya serikali. Hii ndio mara yetu ya kwanza kuwa kwa serikali. Sisi pia na goons. Sisi pia tunataka kuprotect hii serikali. Hata kama tutaitwa magoons, wacha tuitwe magoons. Kwa sababu Mr. Speaker, mtu anakuita goon na vijana wote wametoroka makwao. Wako hapa na wana kazi. Na tena mzazi wake alimuombea ati unaenda kusafiri na vitu zimetengenezwa na mkono ya binadamu. Speaker, unaombea mtoto yako na unajua mtoto yako hujampeleka shule, hajasoma. Mtoto yako hajafanya kosi yoyote. Mtoto wako umetuma Nairobi kuja ituibie. Sisi wewe ushatoka kazi. Sasa hawa wametoka Siaya. Juu Orengo amejenga mochari Siaya. Hawa wamekuja kufanya nini Nairobi? Ukiuliza mtu amevaa slippers ya kuoga. Ukimuuliza unafanya kazi gani? Mtu ako tu hapa. Mwingine unaona amevaa vizuri, amebeba file. Speaker, ukifuatilia mahali huyu mtu ametoka, huyo mtu anafundisha watoto waria hapa, watoto wenye wanafungiwa pampers. Watu hawana kazi. Speaker, mimi nataka kusema hivi Speaker. Mimi nasema hivi Speaker. Mimi nasema hivi Speaker.
Order.
Speaker, mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi Speaker. Speaker,
Munaenda wapi?
Mr. Speaker, Mr. Speaker, wananipenda.
Speaker time.
Wananipenda. Wacha tu wakuje.
Wewe, speaker time.
Wananipenda.
Ni thuolo wawuogi kae mondo wan wadhi. Wanasimama hapa to.
Aendelea hapo Korea.
Speaker. Time.
Ken jogi puonjo ma nyithi Oriache.
Mr. Speaker.
Wewe zima kamera alafu
Oya nani?
Oe, mtulie sasa.
Wewe si mtulie bana, Kendi anaongea.
Oya, muriengarege nyamaza.
Wewe ni nani wewe?
Na unaenda wapi?
Bwana wewe, natembea.
Speaker time bwana.
Natembea nini baya?
Time, time.
Oya nani? Nani oya? Oya nani oya? Oya.
Tulia bro, Busia.
Speaker, umejua kuna tabia zingine ukionyesha mbele ya watu. Sasa hizi sister yako ameshika mimba. Mtoto anazaliwa kama hii. Natupa kwa choo. Speaker. Sasa huyu ni mtu wa kuzaa na sister yako. Hii ni mbegu unaweza tamani kweli? Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya kuna vitu lazima tumalize. Na sisi watu waje kutuita magoons. Kwa sababu sisi tumetoroka nyumbani. Tumekuja Nairobi kutafuta pesa. Nairobi unafika unapata pesa kuna, unapewa rungu uende kazi. Na hiyo kazi hakuna. Kwa sababu mwenye anafaa kutucreatea kazi huko Siaya ako juu ya pikipiki Nairobi.
Weri gorengo imbe.
Sasa sisi pia, we madam, hebu pikie watoto kwa nyumba.
Alawe.
Mr. Speaker, ni kitu mbaya sana Speaker. Saa hii utoke hapo uende kwa nyumba. Wewe umetoka jua kali. Umebeba mawe mpaka saa hii. Unauliza watoto mama kwa wapi? Ati mama kwa bunge la Mwenja Karani. Ni kitu hiyo, ni kitu ya aibu sana. Mr. Speaker, Mr. Speaker, nataka tuongee tu ukweli. Ati wewe uko kwa mjengo, ukiingia kwa TikTok unapata bibi yako anasema kwa one time hadi kwa kitanda. Naweza hiyo mawe imekufenya. Hiyo ni kama bibi yako ana celebrate kazi yake. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Nataka kumalizia nikisema hivi.
Order, order.
Nataka kumalizia nikisema hivi.
Imagine.
Sisi kama Wajaluo, nini maisha?
Endelea.
Ken ongea.
Protocol pesa.
Pesa
Endelea bwana.
Haina noma.
Ah, kokibiro sani we.
Order.